Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa Karima, karibu sana Ramadhan.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea kusoma kitabu Siyam katika Bulughul Maram. Tumesoma hadithi mbili, hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, Mtume sasa amesema usitangulizeni kufunga kabla Ramadhani siku moja au siku mbili, isipokuwa mtu ulikuwa kawaida yake kufunga somo ya Ithnain au Alhamis au somo ya kawaida au somo ya nadhiri, menguka siku ile ule haina shida atafunga, lakini kasoro ya hapo mtu asifunge yomu ya shak ambayo kabla Ramadhani siku moja au siku mbili. Ammar bin Yasir, na hii hadithi ametoa Bukhari na Muslim, muttafaqun alayh. Ammar bin Yasir anasema radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeye radhiallahu anhu, yeyote anafunga, man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim, yeyote anafunga siku ya shaka, hakika yo mtu kamaasi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii Bukhari ametaja muallaqan ta'liqan, na lakini al-khamsa Daud na Ahmad ibn Majah na Nasai na wengine hawa watano wameunganisha, maanake kasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesahihisha kama hii ni hadithi Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban, na vile vile Sheikh Al-Albani amesema ni hadithi sahih, ni hadithi hukmuhu mawqufun, lakin sanaduhu mawquf ala Ammar bin Yasir, lakinahu hukmu rafa, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kufunga ya shak tumesema hapa, tumesema ndugu zanguni Waislamu, ni kauli rajih, ni haram kama mtu hana sababu maalum kama tumetaja hapa awali. Sisi tunaingia katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhum, wa hadithi ya tatu. An Ibn Umar radhiallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu, muttafaqun alayhi. ولمسلم فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30، وللبخاري فأكملوا العدة 30، وله أي في البخاري في حديث أبي هريرة فأكملوا عدة شعبان 30. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema nimesikia kwa Mtume Muhammad anasema idha ra'aytumuhu fasumu, kama umeona fungeni. Hii ni automatic, maanake mwezi wa Ramadhani Waislamu wafunge isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Idha ra'aytumuhu ay mwezi ndamo wa mwezi wa Ramadhani fungeni. Wa idha ra'aytumuhu, kama umeona fungueni, maanake mwezi wa Shawwal. Mpaka anasema Mtume anasema fa in ghumma alaykum, kama imeingia kitu kizuizi imezuia, kama mawingu, mvua ipo mawingu, au nchi nyingine inakuja nani mchanga inasambaa juu cha Waarabu, yani kama imekuja kizuizi kitu inazuia, huwezi kuona mwezi, faqduru lahu, faqduru lahu. Wako ulama anasema au fanyeni kiasi, kadirieni. Mwingine anasema hapana, faqduru lahu hapa manake dayiqu alayhim, mbaneni. Faqduru lahu ay fanyeni, kadirieni hisabu. Ulama tafsiri hivi. Wengine anasema faqduru lahu, mbaneni, fanyeni dhiq. Sasa faqduru lahu, si unajua na Kiswahili kadirie, maanake kadirie hisabu, lakini faqduru lahu mbane au fanye dhiki, mbane upande moja. Qur'ani imekuja, amekuja mtu katika Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu akasema, ya sahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi jana sijalala usiku, aya moja mimi nimesoma mpaka wamenipa mimi yani huzna, mpaka nimepata mimi wasiwasi, mpaka nimekosa raha. Ibn Abbas kumwambia aya gani? Asema nabii ya Allah Yunus alayhi salam anaamini Mungu hamwezi. Wadhannuni idh dhahaba muqadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Baada Nabii Yunus kuambia watu wake mgobeni Mungu, wao wamekataa, wamemaasi, wamemtukana, Yeye kwa hasira ile jinsi amemfanyia, ameacha ile mji bila ruksa ya Allah alayhi salam. Kaenda kaimesema bahari, kosa lake ilikuwa ameondoka bila ruksa ya Allah. Sasa na hao wamemchanganya, unaona hawa korofi, hataki haki, hataki dini, amechanganyikiwa maskini Mungu alayhi salam, binadamu. Kwa ile hasira anayo na hawa hamsikilizi, wala wanasema istaa minhum, mpaka amekata tamaa, hao mbona hawataki haki, mpaka ameondoka alayhi salam Yunus kwenda baharini kule. Sasa hii Allah subhanahu wa ta'ala amemlaumu, ameondoka bila ruksa ya Allah, na yeye hajakusudia hivi alayhi salam. Tumeelewa vizuri. Baadaye Mungu anasema fadhalna, ametoka katika mji wakati ana hasira kwa ajili hawa watu hawataka kuamini Mungu, amedhania sisi hatumwezi yeye. Sio hivi maana yake aya. Yeye Yunus alayhi salam, Mungu anasema anadhani mimi la nuhasibuhu, hatumbani katika hii. Maana katika Kiarabu iko qudra na qadar, na qadar mara nyingine inakuja katika kupana, kubana kitu fulani, kumbana kitu fulani. Sasa amedhania yeye vitendo hii amefanya, sisi hatumbani. Sio maana yake Yunus haamini, ati anaamini Mungu hamwezi yeye. Waliyadhu billah, hawezi kufanya hivi. Maana Allah akasema katika wakati anaongea mtu kama riziki yake ndogo, man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, kama mtu riziki yake ni mdogo dhaifu, atoe ambaye uwezo wake ambaye anayo. Ama insani mabtalahu faqadara alayhi rizquhu, ay dayaqa alayhi rizquhu, kama Allah ama binadamu ambaye mtihani riziki yake kaweka ndogo, hapa nakusudia ambaye amembana, amemnyima kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala hajamba riziki pana. Sasa hii maana yake faqduru lahu, wengine anasema maana yake kupana. Sasa tumbane wapi? Mwezi inaisha au mwezi tunapokea? Ni sahihi kumbana mwezi inakuja Ramadhani, tujaze mwezi tunaisha Shaabani. Na hadithi mwisho hii inasema, Mtume anasema fa in ughmiya alaykum, kama imetokea mwanadamu mwezi humuoni, mwingie kizuizi, faqduru lahu 30, jazeni wapi? Siku 30 Shaabani. Na Bukhari amesema fa akmilu al-idda, idadi ya Shaabani kamilisheni siku 30. Na Bukhari wengine anasema malizeni idda yani idadi ya Shaaban 30. Kama mwezi hujaona wewe na hujapata habari mwezi umeandama, basi bila shaka wewe malizia Shaaban 30, wala usiulize mtu, maana taarifa hujapata na mandama mwingine hawajaona, wewe umeshinda kumuona kwa ajili mawingu au nini, kamilisha Shaaban 30. Sasa ndugu zangu Waislamu, Abdullah bin Umar alikuwa yeye anafunga kama yuko mawingu akiba, amekhalifu riwaya yake, Mungu amrehemu, Mungu amridhie. Sisi Ahlus Sunna Jamaa Waislamu, sahabi yeyote, sahabi kwetu kauli yake sio hujja mpaka wasahabu wote akubaliane naye, au kama anayo ushahidi kutoka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wao binadamu kama sisi, wanajitahidi mmoja wao, alafu mmoja wao wanaweza kukosea. Sisi lengo yetu, hujja yetu sisi, mashika yetu Uislamu, maandiko. Hata Sheikh mkubwa kama binadamu amekosea, wamesema hatumtukana, ambaye Mungu amzidishe ilmu, mtu mkubwa haba, Allah hajamba tawfiki, lakini ushahidi ni hivi. Zanguni Waislamu, idha raitumuhu, kama nyinyi mmeona. Mtume anaongea nani? Waislamu. Maana Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote ambaye ameshuhudia katika mmoja wenu mwezi fungeni. Mimi nakuulizia nyinyi hapo kwa mbele yangu, wewe miaka yote tunafunga, nani ameona kwa macho yake yeye? Mimi nimeona mara tatu tu macho yangu, lakini miaka yote sisi tunafunga kwa ajili ndugu zetu Waislamu wameona, sio hivi? Sasa Muislamu yeyote ameona mwezi na wewe taarifa umepata hapo hapo, intakiwe ufunge. Lakini kila mtu ameona mwezi tufunge sisi? Baka mtu awe thika, baka awe macho yake macho ya kuona vizuri. Mingine thika, mtu mwaminifu, kama katika zama khilafa al-Abbasiyya, kama zikosea, watu wanatafuta mwezi. Mzee mmoja ana miaka 90 asema muoneni mwezi huyu hapa. Vijana amekuja, Mbona hatuoni hii hapa? Na mzee ambaye akili yake timamu, mtu mzima, hawezi kusema uongo. Anaapa sema wallahi mwezi huyu hapa. Na watu wanaangalia vijana haoni kitu. Na mawingu iko mbinguni iko wazi, hakuna mawingu, hakuna nini. Mtu mmoja ana hikma amesema mzee funga macho yako. Kafunga macho kamfanyia hivi. Kapitisha mkono wake kwa uso wa mzee huyu. Sema subhanallah, shapotea hii. Kumbe ilikuwa na hii tu ni Kiswahili. Hii tu nini? Nyusi hii imekaa hapa. Ilikuwa kubwa. Ni kweli amesema uongo? Amesema uongo? Ameona mwezi. Sasa ulama anasema lao mtu mwaminifu, ya pili macho yake yakuona mbali. Sio kwa mzee huyu mwaminifu, lakini yeye macho yake haoni mbali, hatukubali. Sasa lazima mtu Muislamu akili ushahada wake inakubalika. Ushahada wake inakubalika. Mimi katika darasa hii itaweka siku maalum, je, mwezi mwandamo duniani ni moja au sio moja? Maana Mtume sallallahu wakati wake habari hafiki hapo hapo, kila hakuna redio, hamna TV, kila mmoja ilikuwa anafunga kwa kuona watu wake karibu. Tumeelewa vizuri? Hii tuongea ambayo hii kitu inachanganya watu kila siku, lakini masala ni khilafia, masala ni khilafu baina ahli ilm. Hataki mtu aseme rai yangu mimi ina nguvu, ingine batili. Sema mimi rai yangu naona ina nguvu kwa moja, mbili, tatu. Masala khilaf baina ahli ilm, tutataja Shafi'i wenyewe wamekhtalifiana kauli tatu au nne baina yao katika masala hii. Taweka darasa maalum kwa masala hii, lakini Muislamu Mtume sallam imeweka wazi hapa, tumuone mwezi kwa kuona mwandamo wa mwezi, au mmoja wetu aone, na kufungua tufungue kwa kumuona sisi au mmoja wetu aone, na kama hajaonekana mwezi Ramadhani hata Shawali tutakamilisha Shaaban 30, na Shawali tukamilisha Ramadhani 30. Kama hujaona na taarifa kwako hujapata hapo hapo, na muhusika kiongozi hajatangaza, wewe ntakiwa nani ukamilishe Shaaban 30, au kama ni fitri unakamilisha Ramadhani 30. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال تراءى الناس الهلال فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه رواه أبو داود وصححه ابن حبان والحاكم. Anasema Ibn Hajar Asqalani vile vile Abdullah ibn Umar amepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Abdullah ibn Umar anasema taraa an-nasu al-hilala, watu wanatafuta damu ya mwezi, ambaye sunna hii kwa watu wengi hawana, sio watu kijiji Dar es Salaam kule hakuna mtu anatafuta mwezi. Taraa an-nasu al-hilala bimaana kullu wahid yaqulu lil-akhar al-hilal, kila mmoja na mwingine, ewe angalia tafute mandama mwezi, tafuta mwezi wa Ramadhani. Taraa wanatafuta mwezi wa Ramadhani, mandamo ya mwezi. Alhilala, Waarabu mwezi kama iko ndogo inaitwa hilal, kama ishakamilika inaitwa rabi' au qamar, inaitwa qamar inakamilika. Ina jina, kila inakuwa ina jina, lakini hilal unaitwa siku uzaliwa ya mwanzo. Tara annasu hilal, watu wanatafuta mwezi mandamo ya Ramadhan. Asema fa akhbartu sallam, nimemfuata Mtume sallam anni raaitu min muona Abdullah, watu watafuta mwezi mandamo ya Ramadhani. Abdullah bin Umar kaona yeye mwenyewe, kafanyaje ndugu zangu? Hajatangaza katika Facebook wala TikTok wala nini, hajaleta tashwishi, ameenda moja kwa moja kwa muhusika, ndo nani? Mtume Muhammad sallam. Leo unaona kila mmoja anatangaza mwezi. Mwezi kama umeona unampelekea mtu muhusika atangaza, sio wewe. Abdullah bin Umar anasema nimeona mwezi wa Ramadhani, nimemfuata Mtume sallam, nimemwambia Mtume nimeona mimi mwezi. Mtume ameamrisha watu kesho afunge, na fasama. Fasama maana huna nawa asiyam, sio fasama kafunga hapa hapa. Siku Mtume hawezi kufunga, Mtume kaweka nia kufunga kesho, naye ametangazia watu kesho Ramadhani. Hii ni adabu na akhlaq Waislamu. Ushaona kitu unamfuata muhusika, usifanye mambo vurugu. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala.
Hey, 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 hey. Ah.
Furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye.